Wananchi wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya masikini wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, ambao wameanzisha miradi ya ufugaji, wameomba maafisa ugani kuwatembelea mara kwa mara na kuwashauri mbinu bora za ufugaji. Wananchi hao wametoa ombi hilo kwa mkuu wa mkoa huo Amina Masenza, aliyewatembelea na kushuhudia baadhi ya mifugo wanayofuga ikiwa katika mazingira yasiyoridhisha. Irene Mwakalinga kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Kitoo, kata ya Ukumbi, wanufaika wa TASAF wameshukuru serikali kwa kuwakumbuka, lakini mifugo mingi imeshindwa kuleta tija iliyokusudiwa kwa kushambuliwa na magonjwa na kuongeza gharama za kuitunza.
Sina hela mwenzenu jamani. Hawana chakula. Mama.
Kwa hiyo utajenga bado?
Hatajenga.
Nahangaika kweli, napolipa nakaa muda mrefu nafikiria kule nyumbani pumba basi. Nguruwe tena nene kweli, kama ukiona mwenyewe unatamani.
Katika kijiji cha Luhindo wafugaji wameweza kuitunza vyema mifugo yao na fedha hizo za ruzuku kuwawezesha kupeleka watoto shule na kliniki.
Pia watoto walikuwa hawafiki shuleni, kwa sasa mahudhurio yao ni mazuri.
Akizungumza na wananchi wa Kitoo na Luhindo, mkuu huyo wa mkoa akawaagiza wataalamu wa mifugo na kilimo kutoka ofisini na kuwashauri wafugaji hao wadogo ili mifugo yao iwe na tija na kujikwamua kiuchumi.
Kila ambaye amefaidika na fedha ya TASAF, fuatilia kile kinachofanyika kimzalishie, alafu kimuondoe. Si unamwona huyu bibi ana siku chache za kuishi, lakini kama hali yake ya kipato inakaa vizuri, ana siku nyingi za kuishi. Nisaidieni, haya mazingira hayafai, hawa nguruwe hawezi kuzaliana vizuri.
Kwa kuwatia moyo wanufaika walioamua kufuga, viongozi waliowatembelea wakaitisha harambee ya kumsaidia mama huyu ajenge banda bora la mifugo yake.
Sasa zimetosha.
Tupokelewe mama, tupokelewe kama
Irene Mwakalinga, TBC, Kilolo.
Wewe bibi, sasa umepata hela.